Hii agenda namba 4 atakuwa yeye namkabidhi, ataendelea na mambo mengine. Sawa. Mengine ni mengineyo kama atatoa nafasi hiyo, lakini ya saba itakuwa kufunga kikao. Sisi okay. SACCOS oye.
Mambo mengi.
Mimi naona mvua.
Ushirika huleta watu pamoja. Ushirika huleta watu. Utambulisho ndio tunaanza moja kwa moja. Kwa majina mimi naitwa Flora Wayala. Ni afisa ushirika kutoka Kibaha, Kibaha Vijijini. Nimeongozana mwanasheria. Pia ningekuwa na afisa kilimo ambaye ndio mkuu wa idara, ameomba udhuru. Kwa vile tunaanza, siku nyingine atahudhuria. Labda tutambuane sasa ili niendelee. Meza tutambuane niendelee. Maamuzi ambayo mmeanza kwa nguvu. Nilishangaa kwa nimekuta nimeunganishwa sana, najiuliza Kibaha Vijijini, Beta sijui nini. Nikaendelea kufuatilia. Nilivyoendelea kufuatilia nimembo yamo ambayo kama afisa ushirika tayari ameshawawezesha. Sasa labda sijui kama mlikuwa mnaendelea kusoma au kuna vitu vya msingi sana tayari mmeshaelimishana pale. Kwa hiyo mimi siku ya leo nakuja tu kuongezea. Naamini vitu vingi mtakuwa navyo. Nimefurahi hata viongozi wamejitokeza, nimeona mbunge, nimeona waheshimiwa diwani.
Na diwani mwingine ndo kaingia.
Nawapongeza sana. Naamini chombo hiki anza kitakuwa endelevu. Na kuhudhuria kwenu kikao cha leo ni muhimu sana. Kama leo mtu hataelewa, na akielewa atafanya vizuri. Lakini tulikuwa tunanong'ona na uongozi hapa kuwa tayari taarifa zimeshaenda kwa mkurugenzi kwa mnataka kuunda chama cha ushirika. Kwa hiyo nimemuuliza mwenyekiti, je, kuna haja ya kusubiri mkurugenzi? Yeye mkurugenzi atapitisha tu, baadaye itashuka itatufikia. Sasa nikasema ili tusipoteze muda, kwa nini tusianze tu kuunda siku ya leo? Mnasemaje jamani? Maana sisi kwenye ushirika wa demokrasia. Mnasemaje? Nitoe tu elimu au tuanze moja kwa moja elimu pamoja na muendelezo? Mnasemaje wajumbe?
Wajumbe
Leo nitoe elimu tu au ndio tuanze moja kwa moja uundaji?
tuanze.
Ushirika wa mambo ya akiba na mikopo. Kwa hiyo huenda ningekuwa tunatoa elimu ningewauliza nyie ushirika wenu mnaunda wa aina gani? Kwa hiyo nyie tayari mmejielekeza kwenye aina mojawapo ya ushirika. Kwenye ushirika kuna aina mbalimbali za ushirika. Kuna ushirika wa akiba na mikopo, ushirika labda wa mambo ya kilimo, mambo ya mifugo, vitu vyote. Kuna ushirika madaktari, tunasema wataalamu, wanaweza madaktari wakaungana, wakaanzisha chombo chao cha ushirika, wakaendelea kutoa huduma na wakasajiliwa. Wanaweza wakaanzisha mainjinia. Kwa hiyo kuna ushirika mwingine tunauita special, kama huo wa watu labda 10, madaktari wameamua labda maafisa kilimo wameamua kuunda, vyote hivyo vinawezekana. Kama huwa nasikia kuna vyama vingine tunaviita labda tunaviita Agriculture Marketing Cooperative. Kama mnasikia wanakusanya korosho, vitu kama hivyo. Wengine sehemu zingine pamba, aina ya vyama aina hivyo. Na vyama hivyo vinakuwa na vyama vyake vikuu. Kwa mfano hata mambo ya akiba na mikopo tunakuwa na juu yake chama kikuu. Na chenyewe unajiunga kule kwa hiari kama nyie chama chenu sasa tayari kimeshasajiliwa. Kwa hiyo nini sasa maana ya ushirika?